Barua ndio balongola kwa ile nyumba wala wajana.
La ilaha illallah.
Abana bariye. Abana bariye.
Watoto wako wapi maskini?
Yo,
Wakina Hamisi ndani, wakina mzee wako wapi?
Abana bari.
Wakina mzee Hamisi wako wapi? Ya, naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wandugu watazamaji, kama gisi mnavyoona hapa tupo New York, tupo Dewey Avenue 10 150 Electric Rochester. So hichi mnachokiona hapa nyuma yangu ni habari ambayo inatokea katika muda mchache huyu huyu. So huyu ni moto ambao unaungua, ni nyumba tatu apartment ambazo zinamaliza kuwaka moto. Kuna majanga fulani yametokea, sasa inafanyiwa uchunguzi ili ijulikane ni nani aliyesababisha moto huyo kutokea. So tangu hivi nafikia ni muda wa dakika 45 bado wanazima moto. Muda wa dakika 45 wanazima moto. Hapa ambapo unauona moto huu unatokea, ndipo sehemu ambapo mimi mwenyewe ambaye naongea na wewe ndipo ninapoishi. Kuanzia sasa hatuna hata kitambulisho hata kimoja ambacho kitatuletea nchini Marekani, wala hatuna chochote kile zaidi ya nguo hizi unazoona nimevaa. Kwa hiyo inabidi kwenda kununua vingine vitu. So hiyo ndiyo habari ambayo iliyotokea katika siku hii ya leo katika mchana muda wa saa 5 asubuhi. Serikali imeshawasili, baadhi ya watu walioathirika wanawapatia patia dawa hivyo na wanaendelea kuzima moto, lakini wanapozima moto inaenda kitu cha dakika 40 bado wanazima moto, lakini moto bado haujakatika na bali unazidi kuendelea kutokomea kama gisi mnavyoona watu wa serikali wapo wanafanyafanya maandalizi na kuzimazima moto. Wamoja wanapiga kwa juu, wengine wako kwa nyuma kule moto ambapo unawaka, wengine wako sehemu tofauti tofauti hadi kule kote, yani hakuna wa kuingia zaidi ya mkaaji wa hapa ndio anaingia. Kwa hiyo hata tukuonyesheni angalau ka video kadogo ili nyumba ilivyoweza kutokomea. Tena kwa mara nyingine tena mwendelezo wa kipindi chetu hiki cha New York. So sawa na sheria ya Marekani kama gisi mnavyoona hapo, ilitoa sheria yake, nyumba ambayo ni mbovu mbovu huwa zinafanya nini? Zinatoa. So sheria ya Marekani iko hivi, uwanja ni wa serikali, lakini nyumba ni ya kwako. Nyumba imeshamaliza kuungua kama mnavyoona hapo, sawa. Kama gisi mnavyoona hapo, nyumba imemaliza kuungua hivi sasa, imefikia kipindi nyumba imekataa kuzimika tangia saa 5 mpaka hivi nyumba haijamalizika kuzimika. Sasa waliamua kuchukua maamuzi serikali ili ije iangushe nyumba yote ikae chini tere vide, ili maswali ya moto yaweze kufanya nini, yaishe, ili asije kuungua na nyumba zingine inshallah. Kwa hiyo etapu par etapu tutakuwa tunawafahamisha kila chochote ambacho kinachoendelea hapa Dewey. Address iko ni Dewey Avenue, Dewey, yani Street, Dewey Electric Avenue. Yani zinakumatana ziko mbili, Electric na Dewey, yote pamoja iliungua. Upande mmoja uliungua ni wa sehemu ya Dewey, upande ambao uliungua ni wa sehemu wa Electric. Hususan waliungua 115 electric, 150 electric na 152 electric na 148 electric. Hizo nyumba tatu zimeungua na hivi wameanza kubomoa moja badala ya nyingine.
Yaani okay. Na kigari walikileta kiko faida kupitia hapo ni mchafu.